Ni tukio la kipekee wakati kituo cha ufuasi na Biblia kilichopo katika eneo la Kibanda Mkaa jijini Dar es Salaam kilipotimiza jubilei ya miaka 25. Sherehe hizi zinaongozwa na Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, kupitia azimisho la Misa Takatifu. Na ndipo Askofu Mkuu Ruwa'ichi akatoa mwito juu ya wajibu wa waamini katika kulitangaza neno la Mungu. Na pia Askofu Mkuu Ruwa'ichi akakumbusha juu ya umuhimu wa kanisa kuwa ni chombo cha Roho Mtakatifu na kanisa lipo kwa ajili ya Roho Mtakatifu.
Licha ya kumpokea Roho Mtakatifu katika ubatizo, tumempokea tena kwa namna mbalimbali. Kila tunapolisikiliza neno la Mungu kama tunavyofanya sasa, tunampokea Roho Mtakatifu. Kila tunaposali kama alivyotufundisha Kristo, tunampokea Roho Mtakatifu. Kila tunapotenda matendo ya huruma na upendo kwa maskini na wahitaji, tunampokea Roho Mtakatifu. Na kila tunaposhiriki utume wa kanisa, tunampokea Roho Mtakatifu.
Pia amekipongeza kituo hicho kwa kutimiza robo karne katika utoaji wa huduma ya ufundishaji wa maandiko matakatifu. Kwa upande wake, mkurugenzi wa kituo hicho Padri Etienne amesema kituo hicho katika umri wake kimepata mafanikio ya kuridhisha.
Kwa sasa tunaendesha shule ya miezi 3, lakini tunatarajia kuendesha shule za miezi 4, miezi 6 na baadaye hata miezi 12. Tunatarajia pia baadaye kuwepo na shule inayoendesha kwa lugha ya Kiingereza ili kuwapa wanafunzi toka nchi ya jirani, kuwapatia wanafunzi toka nchi ya jirani ambao hawaongei Kiswahili.
Jubilei hiyo ya miaka 25 ilienda sambamba na uzinduzi wa jengo la Agape Center ambapo Mhashamu Baba Askofu Mkuu aliweza kulizindua jengo hilo.
Wabariki wote watakaolitumia, wote watakaoingia humu kwa nia zilizo njema, safi na takatifu, watakaswe na kutakatifuzwa kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Kutoka Dar es Salaam, Frenki Godfrey, Tumaini Habari.